Ile inaonekana kuwa ni ndoa huko kwenye mitandao ya kijamii between Ali pamoja na Paula, ambaye sijajua sasa hivi atakuwa amebadilishwa jina gani, kwa sababu inaonekana ni ndoa ya Kiislamu, linaendelea kushika kasi kwa sababu Paula ametumia pia ukurasa wake wa Instagram kushare picha ambayo inamuonyesha akiwa na Ali na ameisindikiza na caption ambayo inasema asante mume wangu, akaweka hashtag Mrs Ali, akaitag Bona TV pamoja na shughuli zetu. So hii ni post ya kwanza mara baada ya picha ya hii ndoa kutambaa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mama yake, na yeye mwenyewe amekuja kushare kudhihirisha kwamba hii ni ndoa kweli. Bado mashabiki na baadhi ya watu hawajaweka imani ya moja kwa moja kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. So Juma Lokole ameandika, zingatia maneno yangu please, shemeji atakiwi kununa hata siku moja anko. Hiyo ndo comment ya Juma Lokole kupitia posti hii hapa ya Paula ambayo ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nimekusogezea hapa pia video ambayo ameshare yeye mwenyewe kupitia Insta story yake ikimuonyesha mara baada ya tukio kufanyika nini ambacho kiliweza kuendelea. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwenye familia ya Kajala, kwa sababu Paula inaonekana ampata mume. Bado watu wanajiuliza ni mume kweli au ni igizo tu, lakini hizi ni comment kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu ameamua kuacha pia comments, mashabiki wa comments wanavyotaka, na comments zimekuwa ni nyingi kweli, kwa sababu ukifuatilia pia Paula amekuwa sio mtu wa kuachia comments. So mashabiki leo wanasema uwanja ni wa kwetu, kila mmoja amecomment la kwake. Wewe unaweza kuniachia comment yako kupitia SamMisago TV. Unalionaje tukio hili? Limekaa kikiki kidrama au ni ndoa kweli kama ambavyo tunaona kwenye mitandao ya kijamii? Endelea kutufuatilia, mimi nitaendelea kukupa updates ya kile ambacho kinaendelea. Asante kwa Supermet, Farasi pamoja na Magic Builders International.